Hello guys, how are you? My name is Teacher Kidaha, naitwa Teacher Kidaha. Karibuni sana katika channel yetu ya YouTube. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali nakuomba subscribe kwa ajili ya kupata updates ama masomo mbalimbali kila siku katika kujifunza hii lugha ya Kiingereza. Karibuni sana. Leo tutaangalia neno moja tu ambalo ni still, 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 still. Rudia tena, still. Okay? Still maanake kwa haraka haraka ni kama bado. Okay? Kwa mfano, sentensi ya kwanza, I was still available, kwamba nilikuwa bado napatikana. I was still available. I was still available. Nilikuwa bado napatikana. He was still available. He was not still available. She was still available. Kwamba alikuwa, she, he alikuwa, they walikuwa, they were. Ikiwa ni they na we, tunatumia were kwa sababu zile zinawakilisha wingi au you pia. You were still available. They were still available. I was still available. She was still available. He was still at home. Sentensi ya pili kwamba alikuwa bado nyumbani au bado alikuwa nyumbani. They were still asking. Bado walikuwa wanauliza. Prince Dube was still playing. Kama Prince Dube bado alikuwa anacheza. We were still at home. Kama nilivyozungumza kwenye we na they inaenda na were kwa sababu zinaashiria wingi, kwamba we were, they were, you were. Okay? It is still raining. It is still raining. Kwamba bado inanyesha. Okay? Asante sana kwa kutazama hii video. Kuna video zingine nzuri zaidi zinakuja muda si mrefu. Kaa tayari, subscribe kisha like na comment kwenye comment section. Karibu sana. Naitwa Teacher Kidaha. Thank you guys. Thank you so much. Bye bye.